Kwa maana nyota ndio inayokuwa ikiwa safi ndio mambo yanakuwa safi. Nyota ikichafuka ndio mambo yanapoharibika. Ni nyota. Na ndio maana kuna watu kazi yao kusafisha nyota. Na ndio maana kuna watu wameibiwa nyota. Unasikia mtu kaibiwa nyota yule. Kuna mtu nyota yake imechukuliwa yule. Yaani nyota ni kitu kimoja muhimu sana. Na hata unapoona ushawahi kuona, samahani kidogo. Ushawahi kuona mtu wanasema mtu kachukua unyayo, kamchukulia unyayo yule.
Naam, bado tupo na Dr. Panga, tunaendelea kupata elimu ya mambo mbalimbali. Kama ambavyo najua kuna vitu pengine vinakuwa vinatutatiza, lakini tunapokutana na hawa ambao ni wataalamu wa mambo haya, walau kidogo wanakuwa wanatufunulia na kutupa mwanga. Tunakuwa tunaelewa sasa kama ni kuanza tunaanzia wapi na tunaishia wapi. Dr. Panga, kuna kitu kinakuwa kinazungumzwa sana, pengine mtu unaweza ukawa unapitia matatizo mengi sana, mtu anasema we nyota yako ni chafu. Nyota ni kitu gani kwanza?
Ya, tuanze kwenye nyota. Nyota yenyewe kwanza kama nyota. Nyota ni dira, ni direction. Nyota ndio muongozo wa maisha yako kwa ujumla. Yaani unavyoishi, yani nyota yako ndio inayoongoza maisha yako. Kwa maana nyota ndio inayokuwa ikiwa safi ndio mambo yanakuwa safi. Nyota ikichafuka ndio mambo yanapoharibika. Ni nyota. Na ndio maana kuna watu kazi yao kusafisha nyota. Na ndio maana kuna watu wameibiwa nyota. Unasikia mtu kaibiwa nyota yule. Kuna mtu nyota yake imechukuliwa yule. Yaani nyota ni kitu kimoja muhimu sana. Na hata unapoona ushawahi kuona, samahani kidogo. Ushawahi kuona mtu wanasema mtu kachukua unyayo, kamchukulia unyayo yule. Yaani unaposikia mtu anasema kachukue unyayo wa mtu fulani, maana kwenye ule unyayo, ile alizi ule kanyaga, ule mchanga wanaochukua, wanachoenda kukichukua pale ni nyota. Upo? Wanaenda kuchukua nyota. Baba, kama una swali hapo hapo kwanza.
Kwa hiyo mtu anapotaka kumwibia nyota mtu mwingine, miongoni mwa vitu ambavyo anaweza kavichukua ni pamoja na ule unyayo.
Yaani unyayo ni njia mojawapo ya kumchukulia mtu nyota. Unyayo, mtu kama anakutafuta, anakutaka, lazima kwanza kuchukulia nyota. Hata hawa wanaologa, hawezi kukuloga mtu kwanza mpaka I search nyota yako. Kwa sababu otherwise itamrudi. Yaani anaweza kaloga alafu akajiloga mwenyewe. Lazima kwanza achukue nyota. Na ndio maana unaona kwenye usala ya kulogana mtu anasema kachukue unyayo fulani. Na ndio maana unaambiwa kama mfano unaota tu ndoto hizi. Yaani ushauri ambao nataka kuwapa watu, ukiwa unaota ndoto ambazo huzielewi, chagua watu wa kuwa unawaambia ndoto. Hii ni elimu leo nawapa na mtajifunza nayo. Kwa maana sio kila unayemwambia anaweza akaichukulia ile kama vile story. Kuna wengine ukiwaambia kitu anakusisitiza, is it true? Ni kweli umefanya hivi? Ana kazi nayo yale ile njozi. Kwa sababu njozi na yenyewe, njozi inaendesha nyota. Au nyota inaweza ikaendesha nyota, yani ikaendesha maisha. Maana wewe unaweza ukawa una nyota ya kufanya kitu fulani, alafu ukakipata kile kitu kupitia ndotoni. Yani ukalala tu ukaota kwamba kuna 1 2 3. Ushanifahamu hicho kitu. Kwa hiyo ukaenda ukahadisia watu kwamba jamani, mimi leo nimelala nimeota 1 2 3. Hujui kile unayemhadisia anaichukulia kama story au kuna wengine wana kazi nazo. Kuna mafundi, yani ukihadisia tu ndoto anaweza kujua hii ndoto akapata password za nyota yako. Na nyota akishaichukua babu, imeisha.
Sawa. Kwa mfano mtu anaishi maisha yake ya kawaida, anaweza akatambua vipi kwamba kwa hivi ninavyoishi pengine nimeibiwa nyota? Ni viashiria gani ambavyo vinaweza vikaonyesha wazi kwamba sasa atakuwa ameibiwa nyota?
Ni rahisi, lakini watu huwa hawazingatii. Urahisi wake uko wapi? Tu hata kwenye kufanya, kwenye utafutaji wa shughuli, unaweza ukajikuta unapambana sana, unafanya kazi sana, lakini unachokipata, yani nyota yako inaweza ikaporomoka tu hata kama wazazi tu wakaiporomosha nyota, yani ukawa uwasaidii wazazi ile nyota, kwa sababu nyota inaambatana na ukweli sana. Yani nyota ipo kwenye ukweli sana. Yani nyota ipo kwenye ukweli sana. Hata wewe labda wewe unatumia nguvu za giza kufanya mafanikio, lakini kama unatumia uhalali wa kipato, ushanifahamu, kuna mambo ya kihalali pia ndio yanayokuja kuamsha nyota. Kwa hiyo wewe ukishayakosa yale mambo ya kihalali, unaweza ukajikuta unaishi wewe unapata pesa. Maana sio kwamba eti ukiwa hauna nyota, eti nyota yako ikiwa chafu au nyota imeharibika, eti ukawa upati hela. No. Unaweza ukawa unapata hela, lakini ile hela kwako ikawa nothing, usifanyie chochote. Sijui unanielewa. Na
Napanga mipango, nikipata milioni 1 nifungue duka au nifungue kakibanda kangu, lakini milioni unaipata na sifungui hicho nilichopanga na imepotea yote.
umenielewa sijui? Ndio ipo hivyo. Sasa mtu ukimwona mtu yuko hivyo, maana yake huyo nyota yake aidha imeharibiwa au nyota imechukuliwa.
Sijui unanielewa. Iza imeharibiwa au nyota imechukuliwa, kwa sababu nyota ndo muongozo wa maisha yako. Unavyoishi wewe unaongozwa na nyota yako. Yote mazuri yanayokujia yale yanatokana na nyota yako. Na nyota ikishaharibiwa unaweza ukashangaa mtu fulani kabaka huko, akaja kutafutwa naye baka, ukaja ukaonyeshwa wewe. Yule mbakwaji akasema leo ni baka ni huyu. Yaani mikosi na wewe, bahati mbaya na wewe, nuksi nuksi na wewe. Yaani ndo yale mambo ya nyota imeharibika.
Heka heka,
Heka heka na wewe, ndo yale mambo ya nyota imeharibika. Na kuna mtu anaweza kawa uko naye mtu mmoja, unafanya naye kitu fulani, ukajikuta wewe mwanzo ulikuwa ndo yeye. Alafu baadaye yeye anakuja anakubadilika, wewe unakuwa yeye na yeye anakuwa wewe. Kwa maana gani? Mnaweza mkawa mnafanya kazi wote kwenye kampuni moja. Aidha wewe labda unamzidi mtu kiwango, nafasi, wewe ni cheo labda kikubwa kuliko yeye, lakini yeye ukakuta anafanya mambo makubwa kuliko wewe. Au wewe mwanzo ulikuwa na nafasi kubwa hata kama kwenye matimu haya ya mpira, wachezaji hawa, unakuta mwanzo wewe ulikuwa ndo na kinara, ni ukosekani kwenye list first 11 lazima upangwe. Alafu mtu anakuja wewe baadaye unakuwa wewe ndio mtu wa kusubiria kwenye benchi, yeye yule ndo anakuwa first 11 lazima, na unamzidi uwezo. Haya anakujaga ni mambo ya kuchukuliwa, ya kuchukuliana nyota. Vitu hivi wachezaji wanavijua sana. Nafikiri mnanielewa.
labda wote mnafanya biashara ya aina moja,
Biashara ya aina moja, kazi ya aina moja. Alafu mwanzo wewe ulishaonyesha kabisa huko kwenye level fulani. Alafu baadaye unakuta nafasi yako inashuka, mtu anakuja anapanda yeye. Pale anakuwa aidha mambo mawili. Aidha yeye kaichangamsha ndo nyota yake au kachukua nyota yako. Na ndio maana kama kuna vitu vya kuzingatia ni nyota.
kwa mtu anaweza akachukua nyota yako wewe na akaitumia yeye.
Akaitumia yeye. Sasa unaizuiaje nyota? Labda ungetakiwa uniulize hivi. Kweli nyota inaweza kuchukuliwa kama nilivyokuambia, mtu anaweza akachukua mchanga. Sio? Mtu anaweza akavizia ndoto unazoota, ukasikia unahadisia ndoto, mtu akachukua nyota. Sasa unaizuiaje nyota yako? Ndio kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie. Kuna ushauri ambao inabidi uzingatie. Ndio ambao niliokuambia kuhusu uvaaji wa hizi vitu. Sio? Kuna vitu vinavaliwa kwa sababu, sio tu mna kila kitu ni urembo, no. Kuna vitu vipo kwa sababu. Hata mageti haya mwanzo yalikuwa kwa sababu. Sasa hivi unaona wanaweka na urembo nini, maua nini, sio? Lakini lengo lake sio kurembesha tu pale dirishani. Lengo lake zile lile ni grili linazuia ile dirisha mtu asipite kiurahisi. Yaani ukionekana unataka kwenda kuiba mpaka umetoa grili, mtu anajua kabisa huyu alizamilia, wala huwezi kujitetea. Yale maua ni kuna nakshi nakshi tu, na ndio maana kuna vitu vya kuvaa hivi. Watu wanavaa vitu sio kwa sababu ya urembo tu. Ingekuwa urembo tu, ushakuona Wahindi maisha yao. Wahindi wanavaaga vikamba fulani hivi vidogo dogo tu, kama vikamba. Unajua unafikiri wanavaa tu.
Tamaduni
Wana mambo yao. Mle kuna vitu kwenye zile imani, kuna vitu wanafunga.
labda nikurudishe nyuma kidogo. Umesema mtu anaweza kaiba nyota yako na akawa anaitumia yeye. Kwa maana hiyo yale ambayo mazuri ambayo nilitakiwa niipate kutokana na nyota yangu mimi atakuwa anayapata yeye sasa.
Ndio maana yake, ndio maana ya kuchukua nyota. Ndio maana ya kuchukuliwa nyota. Yaani yale ambayo ulitakiwa uyapate wewe, yale mazuri yaliyokuwa yanatakiwa yakuendee wewe, ndio yanamuendea yeye. Na anapoiba nyota yako yeye sasa, kibaya na kizuri zaidi kwake ni kwamba yeye muda wote anatakiwa ajue kwamba anatakiwa awe analinda nyota ile. Yaani inapokuwa kwake ni lazima kwanza lazima ataichukua kishirikina. Yaani njia ya kuichukua nyota ya mtu kuileta kwako sio njia ya kibusara, ni njia zinakuwaga za kishetani, njia za kishirikina. Kwa hiyo akishaichukua sasa, yeye ni lazima awe deeply kwenye yale mambo ya kishetani ili mradi ile nyota aendelee kuimaintain ibaki kwake.
Na je, sasa mimi naona mambo yangu hayako sawa, nahitaji nifanyiwe labda tiba, nyota yangu irudi. Inawezekana kuirudisha nyota?
Ya, inawezekana nyota kuirudisha kirahisi sana. Na katika vitu ambavyo ni vyepesi kuonekana hata kwa wataalamu wanaofanya kweli utaalamu, ukiachana na hawa wajanja janja, kuna wataalamu ukifika tu anakwambia wewe tatizo lako ni nyota yako aidha chafu, imechafuliwa. Kuna mwingine ana haja kuichukua, mwingine anaichafua tu, yaani wewe na yeye mnasota, sio? Lakini wewe ulikuwa uende hai, yeye anakurudisha, unaishi kwenye maisha yake. Sio kwamba ita anakuwa kaiba, yule anakuwa kaichafua tu.
Kwa mwingine haibi nyota ila na kuchafua upate shida.
Yaani kama yeye. Mwingine unakuta na yeye pia anasota, alafu nyota yako na yeye pia anaichafua. Alafu mwingine sio kwamba eti mtu tofauti, mtu ambaye unaishi naye, yani ana wewe unacho mnaishi, sio? Sometimes mambo yanatokea, wewe ndio unaenda unatatua matatizo. Mtu tu vile vinamkera, anaamua tu kuchafua nyota yako.
Anaichafua tu.
Unaona kiacha nyota yako ikiendelea kung'aa utampita mbali.
Yani hapendi tu vile wewe uko hai yani. Na mpaka unamsaidia hadi yeye. Unajua hakuna kitu kibaya kama uchawi. Ushanifahamu? Kuna siku utakuja unifate ofisini nije nikuelekeze habari za kwa nini tunauchukia uchawi. Yapi ni madhara ya uchawi. Ushanifahamu? Uchawi ni kitu kimoja kibaya sana. Na mtu yote anayefikia hatua ya kutaka kuizima nyota yako, huyo ni mchawi. Ushanielewa? Na uchawi maana yake ni mtu ambaye hapendi kitu hata yeye ambacho hana. Yaani hapendi wewe uwe nacho kitu na yeye sio kwamba yeye anacho. Hapendi wewe uwe nacho tu. Yaani hapendi tu. Sio kwamba ili kije kwake. No, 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 yeye anakuwa tu hapendi tu. Ndio uchawi, na anaichafua nyota yako, alafu yeye anabaki anateseka na wewe unateseka. Hata siku ambazo yeye anapata tatizo huwezi kumsaidia. Yeye vile anafurahi. Hebu angalia. Yeye vile anafurahi. Uchawi si kitu kimoja kibaya sana.
Kuna namna mtu ambaye anaweza kaifanya kwamba nyota yake isiibiwe, nyota yake isichafuliwe. Yani kama ni kama ulinzi fulani.
Ya, ndio hicho nilichokuambia sasa, kuna vitu vya kuzingatia. Mnaoona wamevaa pete hizi, usizani pete zile zipo tu. Zile pete zipo zina maana yake. Unapoambiwa vaa kitu fulani kwa sababu ya ulinzi, fanya kitu fulani, vina maana. Mtu yote unayemwona anafanya hichi, anafanya hichi tu, mambo tayari yapo pale. Lakini kuna vitu anavifanya kwa ajili ya kulinda ile star ambayo yuko nayo, nyota yake. Ndio nilikuwa nakwambia kuna pete hizi, kuna watu kienda wanakwambia kuna jinsi ambavyo kuna vitu vinaelekezwa kupitia hizi vitu, haya mambo ya kuvaa. Kuna vitu vinang'alisha, vinaamsha, hata kama yenyewe ilikuwa inafifia fifia, vyenyewe vinaamsha. Na vitu vyote, hata mtu yote anataka kukutengenezea mazingira ya kufanikiwa, kwanza anaanza na nyota. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona tu mambo yangu yanashuka na nini, unaweza kwenda sehemu ukaambiwa kwanza tunatakiwa tuanze na nyota yako kwanza. Tuipandishe nyota, ikishakuwa nyota iko juu ndio sasa vitu vingine tunavyo maintain. Na jinsi ya kuzuia nyota ndo kama nilivyokuambia, kuna mambo ya kufanya.
Sawa, nyota inaweza ikasababisha mtu kwenye mambo ya mahusiano asikae sawa.
Kwenye mambo ya mahusiano sasa na yenyewe yako aina mbili. Kwa sababu mapenzi si utajiri. Ushanifahamu, mapenzi sio utajiri. Mapenzi ni mapenzi. Sasa kwenye mahusiano kuna mambo ya nyota pacha. Yaani kuna nyota zinazohusiana. Yaani mfano wewe anaitwa fulani. Ili uoe kuna nyota fulani ndio inaendana na nyota fulani. Hivi vitu vinajulikana, watu wengi wanajua kwamba ili muishi vizuri na mtu lazima nyota yake iwe hivi na wewe nyota yako iwe hivi. Kuna mfano kuna watu wa nyota ya maji, mwingine ana nyota ya moto, ushanifahamu? Mwingine ana nyota sijui ya upepo, mwingine nyota yake ya hivi. Kuna vitu vya kuzingatia. Ukija inbox nitakuelekeza.
Sawa. Pengine nimempenda mtu ambaye moja kwa moja kwa maelezo ya baadhi ya wataalamu kama wewe, nyota yangu na yake haviendani. Kuna namna inaweza kafanyika sasa kutufanya mimi na yeye tukae vizuri na mambo yetu yaendane, tukae kwa amani.
Ya, ipo namna ambavyo mnaweza mkatengeneza mambo yakaenda vizuri. Zinawezekana, kama nyota inawezekana kuibiwa na mtu anayoiba ni mchawi tu, na mchawi ni kiumbe mdogo sana. Kwa nini wale wenye busara wasiweze kubali kuiomba nyota ikahamia kwenye upande fulani ikaendana sawa? Vinawezekana hivyo vitu. Ushanielewa? Vinawezekana. Ndio maana ushawahi kuona wanasema ndoa ni lazima ifungwe siku fulani.
Kitu kama hicho.
Ushawahi kusikia hicho kitu? Yaani wale wanaangalia nyota kwamba nyota ya huyu na huyu ili waoane wakae muda mrefu. Kwa jinsi walivyo ni lazima hawa harusi yao, ndoa yao ifungwe siku fulani.
Jumatano au Ijumaa.
Hizi vitu huwa vinazingatiwa, ni nyota ndio inazingatiwa pale, sio kitu kingine.
Nitakutafuta kwa wakati mwingine utupe somo hili kwa upana zaidi.
Ya, hivi vitu vinahitaji muda wake kabisa special, kwa sababu ni vitu viko deeply sana.
Asante sana.
Shukuru sana.